Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, of course, ya msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Nakwambia vita vya panzi siku zote huaga furaha kwa kunguru, lakini vita vya Wema Sepetu na ZARI yameonekana kuwa hasira kwa mrembo ambaye anakwenda kwa jina la Mange Kimambi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika hivi: Wema unachambuaje na ZARI, lakini unajua sikuelewi. Yaani ZARI anakubul kabisa na wewe unamwangalia, mbona kuna ishu nyingi za kumchamba huyo, anakusema huna mafanikio. Yeye ana mafanikio gani zaidi ya urithi? Ivan alivyokuwa hai, mbona hakuwa na ofisi au kazi? Alikuwa anadanga Afrika nzima. Angekuwa successful wakati Ivan yuko hai, basi angekuwa bosi, ila alikuwa hana tofauti na wadangaji wengine, hakuwa hata na ofisi ya kwenda. Ungemjibu mwambie, na wewe ukiolewa mumeo akifa utakuwa successful, umri bado unakuruhusu. Hata Lulu leo Majizo akifa atakuwa bonge moja la successful woman. ZARI mwenyewe atamwamkia. Ungemwambia huo successful wa kuvizia mwanaume afe, kila mwanamke anauweza. Ebo anakwambia umebaki kichwa kama bufalo, si bora wewe umebaki kichwa kuliko yeye amebaki mwili mzima kama tembo. Baadaye aliendelea kusema kwamba anadhani tunadanganyika na picha zake za Insta, wakati tumemuona alivyo mkubwa kama tembo, mpaka mama Dangote alitaka kuzimia kwa mshangao, maana hafanani kabisa na picha zake za Insta bana. Akaweka emoji ya kucheka. Ungemwambia you only acknowledge ZARI wada mwenye obesity, not SA Instagram ZARI. Angekuwa mzuri, angekuwa bado anang'ang'aniana na kina Diamond hadi leo. Si angeshapata kina Dangote, mbona anakimbizana na kimwanaume hakina hela, akimuona tu dai anakitimua. Ati Ramadhani, Ramadhani anajibebisha kwa dai, ila boyfriend ndo anasubiri hadi Ramadhani iishi. Haki wanaume, tafuteni hela, maana sio kwa dharau alizofanyia yule Mandingo. Unajua Wema unatuangusha sisi vimbaumbau, yaani umeshindwa kulichamba hilo Zena. Mtu ana mkono kama paja, unakubali akucheke wembamba wako? Kweli ninavyomjua ZARI hapo anatamani kuwa angekuwa mwembamba kwa sababu hapendi uzee na pia atakugeza kukata utumbo. Tupo hapa mtaniambia. First they laugh, then they copy. Eti tajiri, kuna tajiri yuko Insta kutwa kubulwa kina Wema Sepetu. Alafu mbona anapenda kukufuatilia bibi kizee huyo? Ni vile tu ni boaga na issue za Bashite. Siku zile watu tunakupigania alafu katupa middle finger. Nyo, ile emoji ya kusonya bana aliweza kuiweka, alafu akaendelea kuandika, yani isingekuwa ile issue, huu ugomvi ningeununua mchana kweupe hadi aombe po. Alafu nijitahidi sana nisiingilie, ila inaniuma anapokubul. Alafu kuwa design kama wewe unamuokopa vile, au sio? Aliendelea kuandika, kusema kweli Bitu Kinao is the bull and she know how to pick her victims bana, au sio? Ugomvi umezidi kuendelea, ambapo masaa baadaye kidogo kadhaa aliweza kuposti mwanamama ZARI na kuandika kwamba Commander in Chief kubwa la maadui Mama T. Baadaye aliweza kuandika hivyo kwa kumjibu kwamba Mange Kimambi kwamba yeye amuokopi, yeye ndiyo Commander in Chief na huwezi kumwambia kitu chochote, lakini kwamba ikumbukwe kwamba Wema Sepetu yeye alikwisha kuongea na kusema yo, mimi sitaki ugomvi, yani sitaki beef na mtu yeyote, nataka niishi peace, nataka niishi cool, ni enjoy Ramadhani yangu, ni enjoy maisha yangu kivyangu vyangu, kwa sababu mimi watu wengi wanaanzisha maneno, lakini mwisho wa siku inaonekana kama mimi ndiyo nimekuja kuyakuza au mimi ndo source bana. So Wema Sepetu aliweza kuongea hivyo, lakini ZARI ameweza kumwakilisha. Bana, ZARI aliweza kumwakilisha kwa kumchamba vibaya sana, kumwambia wewe si umekaa kimya, ngoja mimi nikuwakilishe. Akamchana vibaya, lakini pia baadaye Mange Kimambi akaja kumwasilisha sasa. Sijui umenielewa, akaja kumwasilisha Wema Sepetu kwa kumwambia we usituchezee wabongo wewe. Wewe unamchambaje Wema Sepetu kiifo wakati mimi mwenyewe nina nguvu ya kukuchamba mpaka kwa kaa kimya, afu wewe bado mdogo sana na ni mwepesi sana kwenye mambo ya michambo bana. Unaizungumziaje hii vita inazidi kuendelea kila kukicha? Unaweza ka drop comment yako. Uko upande gani? Upande wa ZARI, upande wa Wema kukaa kimya, au upo upande wa Mange Kimambi? Manake Commander in Chief anakwambia hakuna kumtisha, alafu ZARI, alafu Alafu Mange Kimambi anakwambia kwamba wote watoto tu na nitawakarisha na adabu itakuja. Baadaye drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Hari ni tete, yani kama ni tete basi hari ni tete kuwaga. Drop comment yako hapo chini, nani umemkubali? Utakuwa umetisha kinoma noma. ROBBY, that is my name. Bonyeza alama subscribe. Heshima zangu nitakurudishia wewe. Chao sana, I'm out.